Darasa huru kwa muda huu na tafakari huru kwa muda huu, kwako, kwangu, kwa yule na mwingine, anayekupenda, asiyekupenda, wote linawahusu, ila usimchukie mtu. Thamani yako ni bora zaidi kuliko maelezo ambayo utakayopewa na mtu yeyote yule. Siku moja mwalimu wakati yuko darasani akiwa na wanafunzi wake, akawapa moja kati ya hali ya changamoto. Akatoa noti ya shilingi 10,000, akawauliza wanafunzi wake, nani miongoni mwenu ambaye anahitaji noti ya shilingi 10,000? Wanafunzi wake wote wakajibu huku wakinyosha mikono juu, mimi nataka, mimi nataka. Mwalimu akaichukua ile pesa akaigaragaza chini kwenye mavumbi, kisha akaiokota na akawauliza, je, yupo miongoni mwenu bado anahitaji ile pesa? Wanafunzi wakajibu, bado mimi nataka, bado mimi nataka. Mwalimu hakuishia hapo, akaichukua tena ile pesa, noti ya shilingi 10,000, akaitia ndani ya maji machafu yaliyonuka, maji yasiyofaa. Kisha akawauliza wanafunzi, je, bado yupo miongoni mwenu anahitaji noti? Wanafunzi wote wakasema, mimi nahitaji, mimi naitaka, wakionyesha na mikono juu kwamba wanaitaka ile pesa ama ile noti ya shilingi 10,000. Mwalimu ikabidi awaulize wanafunzi wake, nini kilichowapelekea mpaka imepitia katika mitihani yote ile ya vumbi, kuchafuliwa, lakini bado tu wanahitaji? Wanafunzi kwa pamoja wakamjibu mwalimu wao. Walimwambia mwalimu, thamani ya hiyo pesa, baki ya vumbi gote na maji machafu, thamani ya pesa itabaki ile ile. Mwalimu akawaambia wanafunzi wake, mmejibu vyema, na mimi napenda niwaambie wanafunzi wangu kwamba jitahidini katika maisha yenu kuthamini uwepo wa binadamu wenu, kwa sababu thamani ya mtu itabaki kuwa ile ile. Baki ya changamoto zote mtakazokuwa mmepitia, mtachafuliwa, mtatukanwa, mtazushiwa ya kuzushiwa, mtaambiwa kila neno ambalo lisilofaa katika jamii. Lakini yote hayo itabidi thamani yako binadamu itabaki kuwa pale pale, haitobadilika. Ni sawa sana 10,000 kupitia machafu yote, lakini thamani yake inabaki iko pale pale. Ukijithamini mwenyewe utavuka katika kila aina ya kigingi na kila aina ya kikwazo. Kwa hiyo msiteteleke, msivunjike utakapokuwa unapita katika changamoto aidha ya kutukanwa ama ya kukashifiwa ama ya kufanyiwa jambo lolote lisilofaa katika maisha yako, basi usiteteleke kwamba thamani yako iko pale pale. Hata iweje, heshimu thamani yako na usiteteleke. Jipange vizuri kukabiliana na hayo na kuendelea. Usitaharuki wala ukapoteza mwelekeo katika maisha yako, ila thamini thamani ya kwako ni bora zaidi kuliko hata unachokifikiria. Ni sawa sawa na 10,000 kuchafuliwa kote, lakini thamani yake iko pale pale. Hanu kadhalika na wewe baki umetukanwa, umezushiwa ya kuzushiwa, unafanyiwa yote hayo, lakini thamani yako itabaki kuwa pale pale. Jiheshimu, jitambue, thamani yako ni bora zaidi kuliko maelezo ya mtu mwingine yeyote. Utakapojiheshimu mwenyewe utaheshimika. Tafakari. Asanteni.